Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Amepata ushindi 6, ameshinda kwa KO, mawili akipoteza, lakini pia hajawahi kupata sare hata moja.
Out of the ring. Second out of the ring. Na sasa ni raundi ya kwanza.
Na pambano lake la kwanza alicheza tarehe 17 mwezi wa 4 2022 ambapo aliposhinda kwa pointi dhidi ya Abbas Seguya.
Naam, katika mapambano ambayo yeye 11 amecheza 9 amepata ushindi, 6 ameshinda kwa KO, mawili akipoteza, lakini pia hajawahi kupata sare hata moja.
Huyu ni bondia kutoka nchini Uganda na stance yake ambayo anatumia ni orthodox, lakini pia vile vile leo anaenda kukabiliana na mtu chuma Loren Japhet.
Na pambano lake la kwanza na 7 mwezi wa 4 2022 ambapo aliposhinda kwa pointi dhidi ya ukiniambia mabondia ambao wana uwezo mkubwa lakini kama hawaimbwi sana.
Kombo binafsi ambayo akishinda basi kashinda kweli, akipoteza akapoteza kweli. Amekuwa na mfululizo mzuri ama mwendelezo mzuri wa matokeo kulingana na aina yake ya upiganaji.
Kwa upande wangu mimi bondia wangu bora kwa sasa, ukiachana na yale majina yenu Kombo, mimi huyu Loren Japhet.
Loren Japhet ni huyu ambaye mwenye glove nyeupe na tram zake nyeupe, bukta yake nyeupe ambayo imeandikwa Mafia Boxing Promotion.
Loren Japhet amekuwa akicheza mapambano mengi ambayo akishinda basi kashinda kweli, akipoteza akapoteza kweli.
Huyu ni Mtanzania. Kuna kipindi watu wakawa wanahisi Loren Japhet ni kutoka Ghana kwa sababu amekaa Ghana muda mrefu, ametrain muda mrefu, ameweka kambi kule.
Amekuwa na mfululizo mzuri ama mwendelezo mzuri wa matokeo kulingana na aina yake ya upiganaji. Loren Japhet ni huyu ambaye mwenye glove nyeupe na tram zake nyeupe, bukta yake nyeupe ambayo imeandikwa Mafia Boxing Promotion.
Mabondia wengi wa Ghana ukiwatajia jina la Loren Japhet si jina geni kwao.
Huyu ni Mtanzania. Kuna kipindi watu wakawa wanahisi Loren Japhet ni kutoka Ghana kwa sababu amekaa Ghana
Wakina John Zile, wakina Enoch Tete, hao wote wanamjua Loren Japhet kwa sababu ametrain kule, ameweka kambi kule, lakini pia hata jimu yake ya Yomba Yomba Boxing Club ambayo ipo pale Kibaha mkoani Pwani, wamekuwa na mahusiano.
mrefu, ameweka kambi kule, mabondia wengi wa Ghana si jina geni kwao, wakina John Zile, wakina hata jimu yake ya Yomba Yomba Boxing
Na tukiongezea hapo katika viwanja hivi vya Posta Kijitonyama kuna kumbukumbu nzuri ya mwaka jana ambapo Loren Japhet aliweza kukusanya hisia za mashabiki wengi ambapo alipocheza na Isa na Mpepeche alifanya vizuri sana, na tukiongezea vile vile kuwa ni bondia ambaye haimbwi sana ila ni bondia mzuri na amekutana na mabondia wengi sana.
mkoani Pwani, wamekuwa na mahusiano mazuri na makocha kutoka Ghana, Kenya pamoja na nchini Uingereza. Na tukiongezea hapo katika
Ukiangalia kwenye orodha yake ya orodha ya mabondia utaona pale amecheza na akina Juma Choki, wakina Nasibu na mabondia wengi, na ameonekana ni bondia ambaye ana kiu ya kucheza na kila bondia ili mradi kutimiza zile ndoto zake. Loren Japhet dhidi ya Uganda. Ya ngumi ambazo hazina macho.
Pia wa Sayumba Junior naye yuko hapa pia anaicheza knockout ya Mama Season 4.
Leila, unasemaje?
Second out of the ring. Na sasa tunaelekea kwenye raundi ya pili, second out of the ring.
Raundi ya pili sasa tunaelekea kwenye pambano hili la knockout ya mama phase 4 kati ya Loren Japhet ya mama phase 4 kati ya Loren Japhet dhidi ya Farhat kutoka pale nchini Uganda. Ngoja tuone itakuwaje, na tunajua tu round ya kwanza kila mtu anakuja kumsoma mwenzake, kisha round zinazofuata walimu wanakuwa wameshaona kila udhaifu wa mpinzani wao na wanajua
Kwanza pia pia anaonekana hajapata sparring za kutosha kwa sababu anapigwa ngumi, anainama kwa macho, haioni.
wake ili aweze kupata matokeo mazuri katika. Anasikilizia
Ehe, anaisikilizia ile ngumi. Kwa hiyo kama Loren ataongeza power na speed, kuna uwezekano mkubwa akapata matokeo mazuri na akaonyesha
Loren Japhet piga jabu yake ile tena jabu.
Kabisa. Nikukumbushe tu wewe mpenzi wa masumbwi, mpenzi wa Mafia Boxing Promotion.
Farhat anapiga ngumi ambazo hazina macho. Leila, unasemaje?
Mafia, tumefungua website yetu ya mafiaboxingpromotion.co.tz ambapo kwa namna moja ama nyingine utaweza kupata taarifa mbalimbali huko.
Of course ngumi zake kweli hazina macho kutokana na mtu anayecheza naye, lakini pia hatuna shaka yoyote na mchezo wa Loren kwa sababu tunamfahamu, tunafahamu mchezo wake uko vipi.
Unaweza ukapata tiketi za online, unaweza pia Mani Rola yeye kutoka nchini Uganda huyu mwenye glove nyekundu pamoja na bukta yake nyekundu akimkabili Loren Japhet yeye akiwa akicheza orthodox, lakini pia mwamuzi anakumbusha ni Modest Rashid kutoka Dar es Salaam.
Idara ya mashindano competition division, lakini pia tunaye leo ni Ibrahim kama AKB Bright, leo ni timekeeper ambaye pia yuko hapa. Lakini tuna Che Technical Donald Msofe. Hii ni kamati kuu na viongozi kutoka TPBRC ambayo pia tumepata baraka zote kutoka kwao.
Lakini tazama namna ambavyo Kombo Loren kama anakaribisha mashambulizi, anashambulia
That's why tuko hapa leo. Hii ni Mafia.
Kwa leo ni Mchanja Yohana dhidi ya Philemon Mkutangunya kutoka kule nchini Namibia, pambano la mkanda wa WBO
kuna kitu anakitafuta. Tazama ambavyo ameanza na jab yake, anamkatia ringi popote anapokwenda yeye yupo naye
Kabisa. Na kwa hicho ulichokisema kuwa Loren Japhet anamkaribisha Farhat, na anaweza kusema huo ndio aina ya mchezo wa Loren Japhet.
Global raundi 12. Lakini sasa hapa unamtazama Loren Japhet huyu ambaye yeye anacheza southpaw akiwa na gloves zake nyeupe pamoja na tram zake nyeupe akiwa na ring boot nyeusi, lakini pia Mani Rola yeye kutoka nchini Uganda huyu mwenye glove nyekundu pamoja na bukta yake nyekundu akimkabili Loren Japhet yeye akiwa akicheza orthodox, lakini pia mwamuzi anakumbusha ni Modest Rashid kutoka Dar es Salaam.
Anapenda kupigana na mara nyingi huwa anaruhusu mashambulizi mradi kumpa mwanya mpinzani amsogelee na yeye kupigana. Nishawahi kushuhudia hapa kati yake yeye na Isa na Mpepeche, alikuwa anafanya kama hivi na hata mashabiki walikuwa wanahofia, lakini mwisho wa siku aliibuka na ushindi Loren Japhet. Hiyo ni staili yake, mara nyingi huwa anafanya kuruhusu mashambulizi na yeye kupata mashambulizi pia.
Lakini tazama namna ambavyo Kombo
Na tuliona vile vile hata kwa Nasibu alikuwa anaruhusu ngumi vile vile, lakini bahati haikuwa yake na alipoteza pambano lile.
Loren kama anakaribisha mashambulizi, anashambulia lakini anamruhusu Farhati kumsogelea, anaruhusu kupeleka ngumi. Tazama namna ambavyo amemweka kwenye kona, amemweka katika sehemu nzuri, right yake imefika, kama anatafuta namna ya kuweza kutoka katika kona, lakini Farhati kuna namna, kuna kitu anakitafuta.
Raundi ya tatu hiyo, Farhat dhidi ya Loren Japhet.
Tazama ambavyo ameanza na jab yake, anamkatia ringi popote anapokwenda yeye yupo naye.
Kabisa. Na kwa hicho ulichokisema kuwa Loren Japhet anamkaribisha Farhati, na anaweza kusema huo ndio aina ya mchezo wa Loren Japhet.
Na Leila, kiufundi ukimwona Loren Japhet utamwona anapiga southpaw hapo hapo dakika kadhaa anapatiliza tena orthodox.
Anapenda kupigana na mara nyingi huwa anaruhusu mashambulizi mradi kumpa mwanya mpinzani amsogelee na yeye kupigana.
Kiufundi hii inakuwaje? Ni kumchanganya mpinzani au kulingana na mpinzani kuwa anamsogelea sana?
Nishawahi kushuhudia hapa kati yake yeye na Isa na Mpepeche, alikuwa anafanya kama hivi na hata mashabiki walikuwa wanahofia, lakini mwisho wa siku aliibuka na ushindi Loren Japhet.
Hiyo ni mojawapo ya mbinu ya mchezaji kumchanganya mchezaji mwenzake, kwa sababu kwa namna fulani wewe utazoea anacheza nini, anacheza southpaw, lakini kwa muda mwingine anapobadilisha mashambulizi inakuwa tatizo.
Hiyo ni staili yake, mara nyingi huwa anafanya kuruhusu mashambulizi na yeye kupata mashambulizi pia. Na tuliona vile vile hata kwa Nasibu alikuwa anaruhusu ngumi vile vile, lakini bahati haikuwa yake na alipoteza pambano lile.
Naona hapa nani Loren ameruhusu ngumi za kichwa kama mbili hivi zimemletea tafrani kidogo, amepata kuyumba. Ni kile kitu nilichokisema mwanzo, Loren inabidi azidi aongeze speed ya mikono, lakini pia
Naam, tunaelekea kwenye raundi ya 4 hiyo kati ya Loren Japhet na Farhat kutokea nchini Uganda.
Yes, namuona hapa kidogo anaanza kurudi yule Loren Japhet tuliyemzoea. Ngoja tuone
Na kwa namna moja ama nyingine, ngoja tuone itakuwaje.
Loren imekuwaje tena?
Alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kumudu huyu mchezaji, lakini sasa hivi anamsumbua kwa sababu Loren wa leo anayecheza leo anapiga ngumi moja moja, ngumi ambazo hazina spidi.
sasa cha kufanya hapo yani ni kuongeza spidi ya mikono, lakini pia miguu iwe mepesi, kwa sababu mpinzani wake ni mtu wa kufata muda wote, yani ni mtu ambaye anashambulia muda wote ambayo amepanga.
Na sio Loren tunayemzoea. Kwa hiyo huyu Loren tunayemuona leo ni mpya. Sasa cha kufanya hapo yani ni kuongeza spidi ya mikono, lakini pia miguu iwe mepesi kwa sababu mpinzani wake ni mtu wa kufanya.
Ambavyo amesema Leila, sijui leo amekutwa na nini Loren Japhet.
Ingine ameona kile ambacho anacho ama amekumbana nacho mchezaji wake, na labda atakuja na matokeo mengine ama njia nyingine ili mradi kufit hiki ambacho anakutana nacho bondia wake.
Na nini? Pengine tutaweza kupata kwenye interviews hapa na pale, atajibu bila shaka. Wengi wamekiona hiki ambacho anakicheza leo.
Loren so huyu ambaye tumemzoea, Loren so akukumbatia. Loren
Anajaribu kutafuta upenyo. Kwa hivyo anavyocheza Loren, mashabiki wengi anawashangaza.
muda wote Farhat yupo kwa Loren.
Naam, of course mashabiki wengi wanawashangaza, lakini pia tumeona pale wakati wa kengele ya mapumziko, I mean, ni mapumziko iliyopigwa mwanzo, tuliona hii jabu yake ilikuwa kama inampa shida, yani kama ananyoosha huo mkono.
Piga body punch pale Farhat. Anajaribu kutafuta upenyo. Kwa hivyo anavyocheza Loren, mashabiki wengi anawashangaza.
Na sasa hivi naona raundi yote anapiga sana nani light yake. Yani light yake hiyo ndio inatumika muda mrefu, jabu imekuwa naigusa tu.
Naam, of course mashabiki wengi wanawashangaza, lakini pia tumeona pale wakati wa kengele ya mapumziko, I mean, ni mapumziko iliyopigwa mwanzo, tuliona hii jabu yake ilikuwa kama inampa shida, yani kama ananyoosha huo mkono.
Inaona na siku nyingi sana kuna alikuwa na tatizo la mkono. Nafikiri kwenye mechi ya Nasibu kitu kama hicho ilitokea, kitu kama hiki. Mkono wake una shida. Hata ile mechi alicheza Mwanza, sijui ni Arusha vile, na sina kumbukumbu vizuri, pia mkono ulikuwa unamsumbua.
Na sasa hivi naona raundi yote anapiga sana nani light yake.
Kwa hiyo huo mkono inabidi autafutie tiba, kwa sababu sisi wakati tunapokuwa mazoezi.
Yani light yake hiyo ndio inatumika muda mrefu, jabu imekuwa anaigusa.
Kulingana na performance ambayo ama kiwango anachokionyesha, kwa sababu alikiri anaweza kucheza kwa mkono mmoja, lakini huo mkono mmoja unaonekana kama unamnyima uhuru wa kuweza kumkabili Farhat Maniola kulingana na namna ambavyo anamchezea katika usiku wa leo, na unatoka ni mmoja, mwingine uko pale pale.
Pambano ilikuwa tarehe 15 mwezi wa 7 ya 2023, kwamba baada ya ile pambano nilifanya mahojiano na Loren Japhet, na yeye mwenyewe aliniambia nilipigana na Nasibu Ramadhani kwa mkono mmoja, ninao uwezo wa kupigana na mkono mmoja. Sasa naona kama yale ambayo ameyazungumza wakati ule na hiki ambacho kinachoendelea hapa ni kama ni
Yes.
Pengine labda kwa kutoka mmoja mwingine ungeonekana labda upo kwa upande wa gadi, lakini upo half guard.
tofauti kulingana na performance ambayo ama kiwango anachokionyesha, kwa sababu alikiri anaweza kucheza kwa mkono mmoja, lakini huo mkono mmoja unaonekana kama unamnyima uhuru wa kuweza kumkabili Farhat Maniola kulingana na namna ambavyo anamchezea katika usiku wa leo, na unatoka ni mmoja, mwingine uko pale pale.
Ngoja tuone, na vile vile tutaweza kupata undani wa hiki ambacho tunakiona mwenyewe akija kuhojiwa. Mashabiki hao wanakaanga chipsi kulingana na kile kinachoonyeshwa katika ulingo huu ndani ya usiku wa knockout ya Mama Phase 4.
Yes, pengine labda kwa kutoka mmoja mwingine ungeonekana labda upo kwa upande wa gadi, lakini upo half guard.
Loren Japhet dhidi ya Farhat kutokea kule nchini Uganda.
Naam, Leila kidogo hapa pia nahitaji maoni
Ngoja tuone, na vile vile tutaweza kupata undani.
Second out of three.
Right.
Asante.
Yes. Loren amebadilika na hata mashabiki wameanza kuinuka na kukaanga chips kulingana na hiki ambacho anakionyesha katika raundi hizi za mwishoni.
Round ya 7 hiyo ya pambano, tunaendelea.
Tulisema mashabiki wengi walikuwa wanastaajabu kwa kile ambacho anakionyesha Loren katika raundi za mwanzo.
Piga jabu yake. Right. Yes.
Ambakati inamkosa Farhat, piga tena ambakati, piga tena.
Loren amebadilika na hata mashabiki wameanza kuinuka na kukaanga chips kulingana na hiki ambacho anakionyesha katika raundi hizi za mwishoni. Tulisema mashabiki wengi walikuwa wanastaajabu kwa kile ambacho anakionyesha Loren katika raundi za mwanzo.
Anajaribu counter ile Farhat.
Ambakati ile inamkosa Farhat, piga tena ambakati, piga tena.
Na Leila, tunamuona Loren licha ya kuchangamka lakini bado anaonekana kukimbilia kwenye zile kona.
Anajaribu counter Farhat.
Pengine walimu hawajakiona hiki.
Of course kwenye kona, kukaa kwenye kona si vibaya, lakini Ni mojawapo kama unaweza kucheza na hizo kamba, mfano wa yule mchezaji wanamuita Prince Nasir.
Na Leila, tunamuona Loren licha ya kuchangamka lakini bado anaonekana kukimbilia kwenye zile kona.
Anapenda sana kucheza kwenye kamba kwa sababu anaweza kucheza na hizo kamba. Yaani ukirudi hivi ukinesa, ukirudi unakwepa ngumi.
Pengine walimu hawajakiona hiki.
Ndo anachokifanya Loren kwa sababu balance ya mkono mmoja ishakuza light kama jabu ni ngumu sana.
Of course ishakosekana. Kwa hiyo anachokifanya anakuwa inabidi acheze kwa kumtizama, kwa kumvizia.
Na sasa hata kwa orthodox kucheza light kama jabu ni ngumu sana. Light siku zote inakuwa nzito tofauti na jabu.
Kwa hiyo kama anaenda kwenye kona kama hivyo na ushambuliaji kama unaona kama hivyo ameiona ngumi amekwepa kupitia kamba, inakuwa inamsaidia kwa namna fulani.
Kwa hiyo kwa hichi anachokifanya yeye, ameongeza spidi kwenye light yake, imekuwa inacheza kama jabu. Nimempongeza kwa hilo, inaonyesha kwamba ni mchezaji mkubwa na mwenye performance nzuri kiasi gani na yuko professional kwa kiwango kikubwa sana.
Lakini pia mimi namuelewa kwa sababu sisi Southpaw kucheza light tunatambua hilo.
Ukiwa umechanganyikiwa mpinzani wako hamna au yani mpinzani wako akaona kama umechanganyikiwa, anatumia opportunity hiyo kuzidi kukuchanganya zaidi.
Mimi ninachokiona, aongeze speed. Ile speed ya round iliyopita ya ile right yake iongezwe tena, iongeze zaidi kwenye raundi hizi zinazofuata, kwa sababu mpinzani wake
Raundi ya
Mwisho wa round
anaonekana akipigwa ngumi
7 hiyo
ya 7.
ikimkuta punch kali
inakamilika
Bauti
anachanganyikiwa.
katika raundi 8.
niwakumbushe watu mbalimbali mashuhuri.
Na siku zote
Asanteni sana Watanzania ambao pia mnaendelea kutufuatilia live kupitia Wasafi TV, lakini pia Mafia TV Online.
Here we go again, raundi ya 8 na mwisho hiyo.
Hii ni Mafia Boxing Promotion Season 4. Ukiangalia kibao kwenye ring ni final round, second out of the ring, second out of the ring.
Ngoja tushuhudie itakuwaje raundi ambayo itabeba matokeo ya raundi zote 7 zilizotangulia.
Asante sana mkurugenzi and COO Ali Sayumba.
Here we go again.
Pambano letu kuu ni Mchanja Yohana atacheza na bondia kutoka nchini Namibia ambaye huyu yeye anaitwa Philemon Ngutenanye kutoka Namibia.
Nikukumbushe tu kwamba mgeni rasmi Kombo wa knockout ya mama msimu wa 4 ni waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, Mheshimiwa Deogratias Ndejembi kutoka katika wizara hiyo iliyo chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Litakuwa ni pambano la raundi 12, pambano ambalo Mchanja Yohana yeye atakabiliwa na kibarua cha kutetea ubingwa wake ama mkanda wake ambao aliupata tarehe 26 mwezi wa 12 2024 katika knockout ya mama pale
Lakini pia pambano letu kuu ni Mchanja Yohana atacheza na bondia kutoka nchini Namibia ambaye huyu yeye anaitwa Fele. Katika kuweza kutafuta upenyo wa kuweza kupiga, pengine angeweza kuambulia kitu chochote, lakini sidhani kama ambavyo Maniola amestukia hili jambo Kombo.
Angepatikana bondia mzuri katika mechi hii ama katika pambano hili, pengine Loren Japhet angepata wakati mgumu zaidi. Ona tu anachokifanya Loren, hatujamzoea hivi kukumbatia, kusukuma watu kwenye kona. Sio Loren ambaye tumemzoea. Mara nyingi yeye ni mtu wa kupigana na ni mtu wa kuonyesha burudani zaidi.
Kabisa, bado anacheza kulingana na vile vile alivyokuwa anacheza mwanzo.
Na sasa hivi muda wote ni kukimbia.
Angepatikana bondia mzuri katika mechi hii ama katika pambano hili, pengine Loren Japhet angepata wakati mgumu zaidi.
Amegeuka yule muhindi wa round wa pambano lililoisha.
Chani.
Ona tu anachokifanya Loren, hatujamzoea hivi kukumbatia, kusukuma watu kwenye kona.
Nikwambia kwamba Mchanja ana kibarua cha kubakisha ubingwa, lakini kama ambavyo kesho Simba Sports Club wao pia wana kibarua cha kubakisha ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Sio Loren ambaye tumemzoea. Mara nyingi yeye ni mtu wa kupigana na ni mtu wa kuonyesha burudani zaidi.
Najua kuna watu sasa hivi wameshavuta midomo ambao wakisikia kwamba Simba ana kibarua cha kubakisha ubingwa, lakini
Sasa hivi muda wote ni kukimbia. Amegeuka yule muhindi wa round wa pambano hilo.
So, kwa mantiki hii, kwa mantiki hii, kwa mantiki hii.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.